Mchanganuzi wa kisiasa afichua ni kwa nini Odinga hawezi gombea urais katika mwaka wa 2027. Hizo zikiwa ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kupokea hivi sasa. Minong'ono ya mabadiliko na fitina ikiwa ni jambo la kawaida. Ufichuzi wa hivi majuzi wa mchambuzi wa kisiasa anayefahamika kama Brian Sunguti umezua taharuki katika duru za kisiasa za kitaifa nchini. Sunguti anadai kuwa Odinga huenda hatawania katika uchaguzi ujao. Badala yake mabadiliko makubwa kuelekea kambi ya Ruto huenda yakawa yanakaribia. Kufichuliwa kwa Sunguti kunatokana na uchunguzi wake wa wabunge wanaohusishwa na Orange Democratic Movement ambao wamekuwa wakishirikiana karibu sana na Uhuru Kenyatta. Kulingana na Sunguti, ushirikiano huo unatokana na imani kuwa Odinga huenda hatakuwa kwenye debe.
Hatakuwa baba.
Hatari za hatua hiyo ni kubwa sana. Raila Odinga amekuwa mhusika mkuu katika siasa za Kenya kwa miongo kadhaa, na kutokuwepo kwake katika kinyang'anyiro cha urais bila shaka kutabadilisha sura ya siasa nchini. Mabadiliko haya kuelekea upande wa Ruto, iwapo yatatokea, yanaweza kumpa manufaa makubwa katika ulingo wa siasa. Ingawa ufichuzi wa Brian Sunguti unavutia, ni muhimu kuwa uangalifu. Siasa za Kenya zinajulikana kwa kutotabirika na mienendo inaweza kubadilika haraka. Odinga ni mwanasiasa mzoefu na amechukua hatua ya kushangaza huko nyuma, na maamuzi yake mara nyingi hupikwa na siri kwa dakika ya mwisho.